Habari za wakati mtazamaji wetu popote pale ulipo, karibu katika kipindi cha Kumekucha, kipindi ambacho huwa kina sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni uchambuzi wa magazeti na sehemu ya pili ni mahojiano na mgeni katika studio zetu za Mikocheni. Hapa nina nakala mbalimbali za magazeti ambapo nitaenda kukusomea sasa vile vilivyojiri katika upande wa mbele wa gazeti, lakini pia na upande wa nyuma ambapo ni habari za biashara, ambapo ni habari za michezo. Tukianza na gazeti hili la Nipashe, inasema kwamba ukurasa wa 3 linasema kwamba Bashe aibua ripoti ya wizi mabilioni vyama vya ushirika, Tenga wenzake wataka yaishe, waomba kukaa mezani ili wakiri makosa aliyomwomba DPP ahukumiwa kulipa milioni 10. Fedha uchaguzi wa mitaa zageuka kaa la moto, habari hii ipo ukurasa wa 2. Lakini ukurasa wa 3, magari chakavu stop kubeba kitoweo. Ukurasa wa 2 kuna habari ya kwamba majeruhi wa ajali JWTZ wapelekwa Muhimbili. Lakini ukurasa wa 3, Azak zaibuka na ilani uchaguzi mkuu wa mtaa. Ukurasa wa 4, waziri Mpango atishwa mzigo uongozi wa IFM. Na huu ndio mwonekano wa gazeti la Nipashe siku hii. Tukija katika gazeti la Habari Leo, nasema kwamba DC Tenga wenzake wamwandikia DPP agizo la Rais Magufuli. Habari hii ipo ukurasa wa 3. DC Kilolo akutana na rungu la Majaliwa. Habari hii ipo ukurasa wa 2. Taasisi 6 zatua mikononi mwa TAKUKURU ukiukaji manunuzi. Ukichezea bilioni 82 za uchaguzi utapata tabu. Na huu ndio mwonekano wa gazeti la Habari Leo. Ukija katika gazeti la Mwananchi linasema kwamba ajira serikalini mpaka kitambulisho cha taifa. Hapa inaonyesha maeneo ambayo kitambulisho cha taifa ni lazima. Ukitaka kuyafahamu hayo maeneo lazima upate nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Majaliwa amshangaa DC kubadili madereva 10 kwa miaka 4. Hapa inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa katika ziara yake kule Iringa. Huu ndio mwonekano wa gazeti la Mwananchi siku hii ya leo. Ukija katika gazeti la Mtanzania nasema kwamba Bashe afumua madudu mapya ni ukurasa wa 4. BOT bandari kuchunguzwa, habari hii ipo ukurasa wa 4 pia. Lakini mkuu wa wilaya Kilolo aingia 18 za Majaliwa. Vigogo waanza kujisalimisha kwa DPP. Na huu ndio mwonekano wa gazeti la Mtanzania. Ukija katika gazeti la Uhuru nalo linasema Dr. Ringo Tenga amwandikia barua DPP. Waziri mkuu amonye vikali DC wa Kilolo. Lakini ukurasa pili, kesi ya kigogo anayetuhumiwa kumbaka mwanaye wa kumzaa ya nguruma Arusha. Jafo aonya fedha za uchaguzi serikali za mitaa za moto haziliki tena. Habari hii ipo ukurasa wa 2. Lakini wafugaji walia na wanyamapori, habari hii ipo ukurasa wa 5. Na huu ndio mwonekano wa gazeti la Uhuru Weekend. Kija katika gazeti la Tanzania Daima linasema kwamba viongozi 6 Chadema watupwa rumande, DPP vigogo ngoma nzito. Na hapa ikuonyesha hao baadhi ya vigogo pamoja na picha zao. Lakini RC agiza mdogo wa Pinda akamatwe, watumie jina la Askofu Ruwaichi kutapeli. Na huu ndio mwonekano wa gazeti la Tanzania Daima. Kija katika gazeti la Citizen ni kwamba BOT yaongea na wakaguzi wa hesabu ni baada ya kubaini mambo yanaenda ndivyo sivyo huko. Lakini pia wawekezaji kutoka Umoja wa Ulaya sasa waongelea kuhusiana na swala zima la muundo wa biashara, lakini pia zile sheria zake kama policies hizo. Na huu ndio mwonekano wa gazeti hili la Citizen siku hii ya leo. Tukija katika gazeti la The Guardian siku hii linasema kwamba hapa kuna hizi CSOs zatoa ripoti ya ufanyaji kazi wa JPM, lakini pia TCRA yaendelea kuwabana watoa maudhui kwa njia ya mtandao. Hapa ile bodi ya wakaguzi nayo yakutana na BOT kuongelea masuala ambayo hayaendi sawa, lakini pia swala la Somalia kataa maongezi na serikali ya Kenya. Na huu ndio mwonekano wa gazeti hili la The Guardian siku hii ya leo. Tukija katika gazeti la Daily News nalo linasema kwamba wakaguzi wa hesabu Waingia katika 18 ama waingia katika matatizoni na BOT, lakini pia ni kutokana na masuala mbalimbali ambapo BOT yamebaini kupitia kutoka kwao. Lakini pia Dar es Salaam yasaini makubaliano ya kuto kutumia silaha za nyuklia. Jafo atoa onyo matumizi mabaya ya rasilimali za uchaguzi za mitaa. Lakini ukurasa napo hapa Bashe, nikimwonyesha hapa picha Bashe, ni kwamba serikali yachukizwa na upotevu wa bilioni 120 za AMCOS. Na huu ndio mwonekano wa gazeti hili la Daily News siku hii ya leo. Sasa tukienda katika gazeti la Champion ambapo lenyewe ni linaandika sana habari za michezo na burudani, linasema kwamba wachezaji Yanga kama noma na iwe noma, Yanga wapangua hujuma dakika za mwisho, Zahera ninataka bao moja tu. Kagera anasema kwamba Ajib wabadili mfumo wa Simba. Na hapa kuna swala la Boko awakimbiza mastaa Yanga Simba, ndinga lake unamsajili Sonso wa Yanga, kisa Simba Yanga yauza jezi kama njugu Zambia. Hapa juu kuna habari inasema kwamba Kagere avunje rekodi yake ya dakika 270 Simba. Kinaveva bado ngoma ngumu. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Champion upande wa mbele. Upande wa nyuma linasema kwamba Arsenal yasaka nahodha mpya, Man U yampigia hesabu Pochettino, mapya yaibuka tuzo ya Messi. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili. Tukija katika gazeti la Nipashe linasema kwamba upande wa nyuma Yanga wanasema tupo tayari kupindua meza leo. Zahera hapa Zesco ikiwakatia umeme hotelini. Landwamina asema dakika 90 zitaamua, lakini ukitaka kujua kwa nini lazima upate nakala yako ya gazeti la Nipashe siku ya leo. Osems anasema tunaongea kwa akili na si midomo. Huu ndio mwonekano wa gazeti hili la Nipashe. Kija katika gazeti la Habari Leo linasema kwamba Yanga Azam leo ni leo, Real Atletico kazi ipo leo, makamu wa rais Zanzibar kufunga Jamafest. Habari ya burudani inasema kwamba Aunty Ezekiel amzawadiwa Wema gari. Na huu ndio mwonekano wa gazeti hili la Habari Leo upande wa nyuma. Lakini tukienda gazeti la Mwananchi linasema kwamba upande wa nyuma, mbinu za ushindi Yanga Azam CAF, kisa Taifa Stars viporo zaidi vya nukia ligi kuu, kesi ya Aveva Kaburu bado ya Malinzi ya iva. Na huu ndio mwonekano wa gazeti hili la Mwananchi siku hii ya leo. Ukienda katika gazeti la Mtanzania linasema kwamba tutawashangaza. Hapa kuna habari picha ikionyesha wachezaji wa timu ya Simba wakiwasili uwanja wa ndege wa Mwanza wakitokea Bukoba. Na huu ndio mwonekano wa gazeti la Mtanzania siku hii ya leo. Uhuru nalo lina habari kwamba dakika 90 kuitajirisha Yanga, siri za Lwandamina za fichuka. Jamafest neema tupu, siri ya ushindi Simba hii hapa. Hili ndo gazeti la Uhuru Weekend upande wa michezo. Tanzania Daima, Yanga Azam kufa au kupona leo. Malinzi yafunga utetezi Kisutu. Simba yailia mingo biashara UTD Mwanza. Na huu ndio mwonekano wa gazeti la Tanzania Daima siku hii ya leo. Mpaka kufika hapo, mimi ninahitimisha upande wangu wa magazeti, ambapo tumeona mambo mbalimbali upande wa mbele, lakini upande wa nyuma. Sasa ni kuachie kwako we mtazamaji kwa kile ambacho umekipenda. Sasa lazima upate nakala ya magazeti haya uweze kujisomea na kupata habari zaidi kwa kina kuhusiana na kile ambacho utakuwa unakihitaji kwa siku hii ya leo. Kufikia hapo sasa tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Kumekucha.